Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inatueleza ya Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ya kiyama watu watasimama mbele ya Mola wa walimwengu, watasimama mbele ya Mola wa walimwengu, Rabbu al-alamin, hatta yaghiba ahaduhum fi rashhihi. Hii ndio hali watakayokuwa nayo wanadamu, watasimama mbele ya Rabbi al-alamin mpaka mmoja wao kati ya wanadamu, yani mpaka baadhi ya wanadamu au wanadamu hao watakuwa wamezama katika jasho lao. Rash ni araq, watazama, watafinikwa na jasho, ila ansafi udhunaihi, mpaka baadhi yao yatawafikia majasho wakiwa wamesimama mbele ya Allah azza wa jalla, ila ansafi udhunaihi, mpaka nusu ya masikio yao. Kwa hivyo jasho litakuwa linaanza chini kuanzia miguu, limepanda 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 jasho kama bahari vile. Umeingia katika bahari, yale maji yakakufinika mpaka katika masikio. Sasa ondoa bahari yaum alqiyama, badala ya bahari ni jasho. Kwa hivyo kuna watu bahari yao ya jasho itawafikia katika nusu ya sikio lao. Hivyo ndivyo watakavyosimama watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuuliza haya mambo mazito anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili jasho linatokamana na nini? Ma alladhi yati bihadha al-araq? Min aina hadha al-araq? Jawabu yake inakuja katika hadithi ya Miqdad. Asema radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, tudna ash-shamsu yawm al-qiyamati, jua siku ya kiyama litateremshwa chini, litashukishwa chini. Hii ni fi'lu madhi mabni lima lam yusamma fa'ilu, lima lam yusamma fa'ilu. Ma naqul lilmajhul lianna alfa'il huwa man? Allah azza wa jalla. Taqdiruhu yudni Allahu ash-shamsa yawm al-qiyamati, Allah azza wa jalla atalishukisha, mwenye kulishukisha jua ni Allah subhanahu jalla wa ala. Mtume alayhi salatu wasalam asema jua litateremshwa, yani Allah ataliteremsha hili jua kuanzia pale lilipo, ataliteremsha chini, atalishukisha chini yaum alqiyamati, siku ya kiyama, min alkhalqi, liwe karibu zaidi na waja, lisongee chini, liwakurubie waja, liwe karibu na waja. Min ad-dunuwi, na dunu maana yake ni kuwa karibu. Hatta takuna, sasa sikizeni ukaribu wake ni ukaribu gani? Mtume alayhi salatu wasalam asema hatta takuna minhum bimiqdari mil, mpaka jua lile litakuwa masafa yake baina ya lile jua na waja ni masafa ya mil moja. Tafsiri ya mil kwa haraka haraka kwa lugha ya kileo unasema maili, maili moja, na pengine tamko la maili limetokamana na mili ya Kiarabu, lakini pana jambo zito linakuja mbele. Asema mpokezi wa hadithi aliyepokea kutoka kwa Miqdad anaitwa Sulaim bin Amir tabi'i, ambaye amepokea kutoka kwa Miqdad, sahaba Miqdad radhiyallahu anhu, asema fa wallahi ma adri ma yani bil mil. Huyu mpokezi rawi alhadith ambaye ni tabi'i, baada ya kusimulia hadithi hii kutoka kwa Miqdad asema wallahi sijui hii mil iliyozungumzwa hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ilimaanisha mili ipi kati ya hizi mbili, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu mil inakuja kwa maana mbili na zote mbili zimeelezwa, na hili tamko la mil katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama linaweza kuwa mojawapo wa maana hizi mbili. Ndio maana asema sijui ni maana ipi kati ya hizi maana mbili. Maana ya kwanza asema amasafata al-ardhi, je, ni mil bimaana ya masafa ya ardhi yanayojulikana katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wana masafa ya mil ambayo yanatambulika katika lugha, yanasoma katika ilmu ya fiqh, jamu yake ni amyal. Kadhalika kuna farasikh, na hivi ni vipimo vya masafa vilikuwa vinajulikana tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na enzi za zamani, kabla ya kuja lugha za wakoloni kuja kuintroduce na kuleta lafzi zingine za vipimo vya masafa na kuondoa lafzi hizi ambazo zilikuwa zinatumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zamani kulikuwa unatoka hapa unaelekea zako Nairobi, unasema ninasafiri au unaelekea masafa ya farasikh kadha, jamu farsakh, au mili kadha, jamu ya amyal. Sio hii maili ambayo tunaijua leo. Haya, hivi ni vipimo vya kileo muasira ambavyo vinakwenda kulingana na wanadamu vile leo walivyotunga katika lugha za wakoloni. Vipimo ambavyo vilikuwa vinatumika vya Kiislamu vikaondolewa katika masafa, katika vipimo vya kail na wazni. Kadhalika kulikuwa na vipimo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina saa na muddi ndio zilikuwa zikitumika wakati wa Mtume alayhi wasallam, zikaondolewa pia hizo, zikaja badala yake kilogram na gram. Na katika upande wa maji kulikuwa na mambo ya qullataini na mengineo. Kwa hivyo ni vipimo vilikuwa vinajulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mpokezi wa hadithi asema sijui hii ndio maili, maana ya kwanza ya mili ndio hii, am almila alladhi tuktahalu bihi alainu, au ni mili ambayo inayotumika mtu anapokuwa yuwaweka kohli katika jicho lake, wanja katika jicho. Unapokuwa unaweka wanja katika jicho, ule wanja unakuja katika kichupa cha chuma. Na nazungumzia wanja wa zamani, tangu enzi za zamani, ada inakuwa katika kichupa kidogo cha chuma, kifuniko chake kina kichuma chingine kirefu kinaingia ndani. Unachukua kwa kile kichuma kidogo kiasi cha kidole changu hichi takriban, unachukua wanja, alafu mtu anapaka katika macho. Tamam, sijui kama leo mambo yamebadilika au bado iko hivyo hivyo. Imebadilika mambo kidogo. Sasa mil katika lugha ya Kiarabu ndio kile kichuma kidogo kile cha kuchukulia wanja, ambacho mtu anatilia nacho wanja, anatoa anaweka katika jicho lake. Kile kichuma kile masafa ya hiki kidole katika lugha ya Kiarabu kinaitwa mil. Tamko lake lingine ni mikhala. Mikhala ndio kile kichuma kidogo cha kupakia wanja, utii kwa kidole, ni kile kichuma. Sasa mil anayokusudia Mtume katika hadithi hii ni ipi? Kwa maana ya kwanza itakuwa ni masafa, jua litateremshwa umbali wa mil, bimaana baina ya waja na jua umbali wake utakuwa ni mil iliyokuwa ikitumika wakati wa zamani. Masafa ya mil moja ni sawia na kilo ngapi, kilomita ngapi leo takriban, utakwenda kuangalia. Kwa maana ya pili litakuwa jua liko umbali wa kidole. Ma maana hadha kalam? Ma maana hadha kalam? Jua liko juu ya utosi wa wanadamu. Na ndio maana hilo jasho ambalo Allah Azza wa Jalla analizungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi hii kwa haya maneno yafuatayo. Asema fayakunu nas, watu watakuwa ala qadri a'malihim fil araqi, watakuwa katika jasho kwa kiwango cha amali zao. Waja watakuwa katika jasho lao kwa kiwango cha amali walizofanya. Faminhum man yakunu ila ka'bai, kuna watu ambao jasho lao litakuwa paka katika macho yao ya miguu, kulingana na amali yako. Kwa hivyo amali yako ndiyo itakayokuambia, ndiyo itakaolifanya lile jasho Litakuwa wapi na wewe siku ya kiyama? Huwa amaluk. Kwa hivyo kuna amali za waja ambazo zitawapelekea yaum alqiyama jasho lao, watakuwa na jasho na wao kadhalika, lakini jasho lao litakuwa mwisho wake ni katika miguu, macho ya miguu, ka'bain. Wa minhum man yakunu ila rukbatay, na wengine majasho yao yatapanda paka kwenye magoti, magotini. Wa minhum man yakunu ila hiqwai, na kuna wale ambao jasho lao litawafikia mpaka katika kiuno. Hiqwai, alhiqu katika lugha ya Kiarabu ni sehemu unapofungia kikoi. Pale kwenye kiuno unapofungia kikoi katika lugha ya Kiarabu inaitwa alhiqu. Sasa kuna ziko mbili, ndio maana zikaitwa hiqwaihi muthanna. Hapa ni hiqu na hapa ni hiqu, zikaitwa hiqwaihi. Kwa hapa unapofungia kwenye mbavu mbili, hapa ubavu huu na ubavu huu. Kwa hivyo jasho litafika katika kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, na kuna wale ambao jasho litakwenda kuwafinika midomo yao. Katika lugha ya Kiarabu al-lijam ni ule ukanda unaofungwa katika mdomo wa farasi. Kanda unaofungwa katika mdomo wa farasi unaitwa lijam, jamu yake ni lujum. Kwa hivyo minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, Mtume anafanya tashbih, balagha ya tashbih, kwamba majasho yatafinika mdomo kama vile farasi anapofungwa ile kamba au ile kanda ikamfunga mdomo wake, akawa anashikilia mdomo, yule mwenye kumpanda anamshikilia, anamvuta ile kamba. Ile kanda imepita katika mdomo wa farasi. Pale ilipofungwa kanda katika mdomo wa farasi ndipo itakapofika majasho ya baadhi ya waja. Kitakachofanya jasho lile lifike wapi ni amali ya mja. Bimaana kila amali inapokuwa nzuri, kila amali inapokuwa na ikhlas, kila amali inapokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mutaqabbalan, amali iliyokubaliwa, amali ya khairi, hasanat, basi bimaana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kumkhafifishia mja wake mazito haya ya majasho. Na ndipo pale unaona mja ambaye jasho lake litakuwa lipo kule chini, kama si kwenye macho ya miguu, basi atakuwa lipo limefika katika magoti. Na kila amali zikiwa zina mushkil, kila maovu yakiwa ni mengi, kila maasi yakiwa ni makubwa mazito, yameelemea hasanat, basi ndipo ishara ya kwamba majasho nayo yatakuwa yana mazidi na yanamfinika mja majasho yale mpaka katika mdomo. Na katika hadithi ya nyuma tuliyoisoma inawafikia katika nusu ya masikio, na nusu ya sikio ndipo pale pale anapozungumzia Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Miqdad, ni kufinika mdomo wote. Majasho yakiwa yamefikia nusu ya masikio, ukipima kwa kipimo cha macho, maana yake itakuwa imefinika sehemu yote ya mdomo. Kwa hivyo huyu mtu anatembea, lakini ni macho peke yake, na hii sehemu ya pua ndio kidogo anang'ang'ana, labda kuvuta pumzi, Allahu aalam, sijui atakuwa anavutaje pumzi yaum alqiyama. Lakini hii ndio hali waja watakuwa nayo baadhi yao hapo wakiwa wamesimama sasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya 8 ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya'raqu an-nas yawm al-qiyama, watu watatokwa na jasho siku ya kiyama, hatta yadhhaba araquhum, lile jasho litakuwa jingi, jasho litajaa, jasho litafurika yawm al-qiyama mpaka litazama ndani ya ardhi 70 dhira'an, dhiraa 70, mpaka jasho namna litakavyokuwa ni kubwa na jingi na litafurika yaum al-qiyama. Pamoja na hivi ambavyo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, litawafunika watu mpaka midomoni, mpaka nusu ya sikio, mpaka kwenye kiuno, mpaka magotini. Na kuna jasho ambalo litakuwa limezama chini ya ardhi dhiraa 70, jasho ambalo litakuwa limeletwa na joto lile jua kuteremshwa na Allah Subhanahu jalla wa ala.
Maana hili jua kule liliko na kule alikolizuia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa, ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Maana yawm alqiyamati Allah Azza wa Jalla atawaweka waja wake katika hali hii kwa hikma yake ambayo Allah Azza wa Jalla anaijua. Somo kubwa ambalo tunalipata katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hali ambayo waja watakuwa ndani yake wakiwa wamesimama mbele ya maqam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.